Ya karibu tena katika kipindi bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Grace Products Limited ni watengenezaji wa vipodozi vya asili ambavyo vipodozi hivi vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki, mafuta ya asili pamoja na matunda mbalimbali tofauti tofauti. Tunatengeneza mafuta ya nywele ambayo yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Gardener. Ni mafuta mazuri kwa nywele pamoja na mwili. Tunatengeneza mafuta ya watoto ambayo yanaitwa Grace Organic My Baby Gardener. Ni mafuta ya asili ambayo yanasaidia mtoto wako asiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Lakini pia tunatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Zoa Zoa. Lotion hii ni special kwa ajili ya usoni, inamfaa mtu mwenye uso wenye mafuta, uso mkavu, uso wa kawaida na uso mchanganyiko, anaweza kutumia lotion hii ya Zoa Zoa. Lakini pia tunatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey. Lotion hii ni nzuri kwa ngozi yako, lakini pia unaweza kuitumia kwa kufanyia steaming nywele zako, na pia inasaidia kwa wale ambao wana magaga. Kutumia lotion hii basi itakusaidia kuzuia baba asimpalule mama wala mama asimpalule baba, na pia hata neti zetu pia hatuwezi kuzichana. Pia tunatengeneza shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo. Shampoo hii ni 2 in 1, ni shampoo ambayo ina conditioner ndani yake. Ukitumia shampoo hii huna sababu kabisa ya kununua shampoo nyingine, yani nikimaanisha huna sababu ya kununua conditioner kwa ajili ya nywele zako. Lakini pia tunatengeneza na sabuni za kuogea. Ipo sabuni ambayo inaitwa Zoa Zoa Manjano Soap na ipo sabuni ambayo inaitwa Zoa Zoa Honey Soap. Ni sabuni ambazo ina uwezo mkubwa wa kuzoa takataka zote kwenye mwili wako, iwe mba, mapunye, utangotango, madoadoa, mwasho wa mwili, fangasi, sijui umetumia kemikali, ngozi imeharibika, imeungua. Ukitumia sabuni hii itakufanya ngozi yako iwe na muonekano mzuri na nyororo wakati wote. Lakini hatukuishia hapo, tunatengeneza pia na dawa kwa ajili ya usafi wa chooni kama Grace Disinfectant. Hii unasafishia chooni, unadekia nyumba. Lakini pia tunatengeneza na Grace Liquid Soap. Ni sabuni nzuri kwa kuoshea vyombo, kudekia nyumba, kufuria nguo na vitu vingine ambavyo vinaendana na hivyo.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kutudhamini. Tutakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Siko peke yangu, bali niko na
Wananiita Caesar Masisi.
wanamuita Siza Masisi, ni mzee wa neema, mzee wa kuvunja vunja kule kwenye mambo ya kiroho zaidi. Asante sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Ninaamini hapo ulipo umeweza kumpigia simu rafiki yako, baba yako, mama yako na mtu mmoja mwingine, umwambie kwamba kipindi cha Grace na Asili Yangu tayari kipo hewani. Karibu mzee wa neema.
Wow. Habari ndio hii kama unavyoiona. Hii inaitwa Zoazoa ya meno. Najua umepata kujua kabisa sifa ya sabuni ya Zoazoa, Zoazoa manjano. Kwa hiyo ile sabuni ilivyokuwa gwiji ambavyo Ilichukua umaarufu mkubwa na imefanya vitu vikubwa katika kuoga.
Mm.
Sasa tukaona ile watu baada ya oh jamani, sasa tunaoga vizuri, tunapaka lotion zetu vizuri, Grace Organic Lotion, mambo yanakuwa mazuri.
Yeah.
Vipi kinywa? Kinywa inakuwaje?
Kinywa, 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 kinywa.
Kinywa, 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 kinywa shida. Kinywa shida. Watu wanaongea huko wameziba midomo. Mambo gani hayo? Acheni hayo mambo.
Unajua unaongea na mtu anafanya hivi. Sio kwamba anapenda, sio kwamba anapenda ya hata acheki, hata kucheka acheki kwa sababu meno tayari yashatengeneza.
Ya, ndio, sawa. Ndio. Au unamuona ameshika hivi, ndio. Kumbe anazuia perfume.
Kinywa.
Sasa kwa nini perfume bwana? Grace wamekuja na mpango mzima, zoa zoa ya meno.
Yeah.
Afu this time sisi tumekuja kivingine. Najua dawa za meno ziko nyingi, ila hii ni special. Hii ni maalum.
Sio kila dawa ni dawa, ipo dawa bora.
Sio kila dawa ni dawa. Hii ni dawa ya kiasili.
Yeah.
Sio kila dawa, yani zingine hii ni dawa natural. Inasema zoa zoa ya meno. Kama vile ulivyoona sabuni ilivyokuwa natural na hizi vile vile ni natural. Alafu tumekuja yani kinamna kwamba tuna ya watoto.
Mhm.
Tuna zoa zoa ya meno ya watoto. Hii ni special kwa ajili ya watoto. Watoto wengi tumejua wazazi waga tunaendaga tunanunua tu dawa. Unanunua tu dawa umeshaleta.
Ni kutokujua elimu.
Yeah.
Elimu ni kitu cha msingi sana.
Sasa ndio hichi kitu tunataka tukizungumze hapa kwa haraka haraka, afu vipindi vinavyofuata tunataka tuieleze kwa kinaga ubaga.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Lakini leo tuna introduce, tunatoa tu ile wanasema introduction, bado ni Kiingereza.
Yeah. Production. Mhm.
Kiswahili sasa. Tunatambulisha.
Yeah, utambulisho.
Leo tunatambulisha tu kwa haraka haraka kwamba kuna zoa zoa ya meno ambayo kuna ya wakubwa ambayo ukiangalia yenyewe imetengenezwa na aloe vera.
Yeah. Mm. Mm.
Hata rangi yake ukiangalia ni aloe vera.
Aloe vera. Yeah.
Imetengenezwa na aloe vera, umeelewa?
Mhm.
Aloe vera imetengenezwa na green jelly, imetengenezwa na aloe vera, imetengenezwa na neem.
Mhm. Mm, yeah.
Unajua neem?
Mm.
Neem mwarobaini. Unajua zamani zile ulikuwa tunapiga mswaki na mwarobaini.
Yeah. Mhm. Unapata kanani fulani kale, yeah.
Unapata nani, yani kitu fulani fulani, nani meno alikuwa anatunzwa sana na nani.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo humu kuna mwarobaini, kuna aloe vera na vitu kama hii.
Yeah.
Hii ni dawa ya meno ya wakubwa, watu wazima kuanzia miaka kadhaa kwenda juu huko ndio wanatumia hii dawa ya meno.
Mm. Ambayo yuko katika ujazo tofauti.
Ziko katika ujazo tofauti ya.
Yeah.
Lakini pia tumetengeneza ya watoto ambayo yenyewe imetengenezwa kwa viambato vya kiasili vingi vingi kwa sababu ya watoto, kama asali.
Yeah. Mm. Yeah.
Humu kuna asali.
Mhm. Mhm.
Utamu ulioko humu watoto wenyewe wataufurahia, utamu wa asili.
Mhm. Hata akimeza ni haina shida.
Haina shida, kwa sababu kwanza kitu kingine kikubwa katika hii dawa haina fluoride.
Yeah. Yeah.
Hii wanasema no harmful, it's not harmful kwa sababu no fluoride. Watoto, fluoride tutaiongelea kipindi kinachokuja madhara yake.
Yeah. Mm.
Ila watoto mara nyingi wakitumia dawa ya mswaki, mara nyingi hawawezi kutema.
Mm.
Kwanza wanaipenda ile testi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Akipiga tu hivi kidogo utasikia dubui.
Mimi mwenyewe natumia hiyo.
Umeona?
Aha.
Dubui ashameza.
Mm.
Sasa kwa sababu watoto wanameza sana dawa za mswaki, kwa hiyo tukaona bwana, kwa nini tusije na dawa ya meno ya watoto ambayo watoto watakuwa wanatumia ni special.
Mm.
Sio unanunua dawa hiyo hiyo ndio nyinyi mnatumia wakubwa wote na watoto wote.
Na watoto hiyo hiyo.
Hii ina fluoride. Hii ninavyoongea hii ina fluoride. Hii haina fluoride. Fluoride sio nzuri kwa watoto. Fluoride inaumiza watoto. Fluoride inaumiza watoto katika level nyingi. Hadi akili. Mtoto unaweza kuona mtoto anakuwa kama zezeta. Kumbe fluoride.
Yaani anakuwa mzito kufikiri.
Anakuwa mzito kufikiria, sio zezeta.
Yeah. Mm, mm.
Okay, I beg your pardon. Anakuwa mzito kufikiri. Alafu anakuwa yani hivyo.
Anakuwa mtundu sana pia. Yaani mtoto amekuwa chakalamu, yani mara yani atuli ukienda nyumbani kwa mtu, yani utafikiri yule mtoto ndo anakaa mle sasa.
Kumbe mafluoride yamekuwa mengi.
Mafluoride ya.
Kwa hiyo zoa zoa.
Lakini pia na baadaye huko wana
Hivi sasa hivi ukienda tu madukani unakuja kukutana na hiyo dawa. Dawa bora kabisa, kama vile ulivyotumia sabuni ya zoa zoa.
mm.
Ulivyotumia sabuni ya zoa zoa, ukaiona ilivyo na ubora wake, inavyoondoa, inasema inazoa zoa.
Yeah. Mhm.
Inazoa zoa kila aina ya uchafu kwenye mwili, ina maharahara, sijui manini, inazoa zoa. Sasa tukasema tuje na ya kinywa na yenyewe sasa iende izoe zoe kwenye vinywa. Unajua vinywa bwana vinasumbua, achilia tu harufu.
Mm. Mm.
Kwanza mimi nizungumze tu huyo kwa mfano wangu mimi. Ilikuwa meno yangu mimi ilikuwa inaniuma sana. Meno yangu yalikuwa yananiuma sana, yananisumbua sana, alafu unalijua hilo eh?
Nalijua hilo.
Alafu na ile swala la harufu ilikuwa linanisumbua pia, lakini pia nani ile hali meno inakatika inafanya nini.
Na vimeno vinatengeneza. Mhm, mhm, mhm.
Kwa hiyo ilikuwa kila baada ya muda fulani nasikia meno yananiuma. Nilifika mara nikasema nishangoa kibao, ningoa hili, nimekuja nimeng'oa, nimeng'oa ngoa. Baadaye nikaja kama kukataa, nikasema bwana yakiniuma mimi yananiuma tu hivyo hivyo, navumilia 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 natulia. Ila tangu tutengeneze hii formulation kuanzia mwaka jana nimeanza kutumia hii formulation. In fact mimi natumia hii ya mtoto.
Mm.
Mimi natumia hii ya mtoto.
Kwamba unaogopa fluoride au?
Ah no, nimeipenda tu. Mimi nimeipenda.
Yeah. Mm.
Na lakini siku mbili tatu zilizopita nimetumia hii.
Kubwa.
Nimeona umeiweka pale kwenye sinki ya.
Umeiona pale? Yeah. Siku mbili tatu zilizopita nimeitumia hii kubwa. Lakini hii nilivyokuwa naitumia tangu nimeweza kutumia mwaka jana mwezi wa 3. Tangu nimeweza kutumia hii dawa mwaka jana mwezi wa 3, sijawahi kusikia meno yanauma.
Meno ya kiuma.
Naitwa Dr. Goodlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Ulikuwa unaongelea sana kwamba ukila vitu vya baridi, kwamba kumbe ilikuwa sio vitu vya, kumbe swala lilikuwa sio vitu vya baridi.
Sio ya meno yalikuwa yanauma.
Swala ni kwamba meno yanauma, fizi zinauma, lakini baada ya kutumia hii dawa hata vya baridi unakula.
Wanasema icing.
Yeah.
Wanasema icing. Sasa hivi sina shida hiyo.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu natumia tu Zoazoa ya meno.
Yeah.
Kwa hiyo Zoazoa ya meno imekuja kipindi mwafaka. Mimi sijui.
Mwafaka, yeah.
Sio lazima uwe na tatizo la meno, lakini unataka meno yako yawe salama wakati wote, uke vizuri.
Yawe salama wakati wote mpaka uzeeni hujang'oa meno.
Especially watoto wa sasa hivi. Mimi nimshauri mzazi mmoja sasa hivi anatutazama.
Mm.
Hii ni dawa sahihi ya kumchukulia mtoto.
Yeah.
Mtoto akianza kutumia hii dawa, akitumia asubuhi na jioni anapigia, asubuhi na jioni anapiga, asubuhi na jioni anapiga, na kuhakikishia mpaka anakuwa mzee hata ngoa meno. Kwa sababu hii ni dawa ambayo imetengenezwa maalum kabisa kiasili ili kuhakikisha meno yetu yanalindwa kiasili na virutubisho vya asili.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano nimesema humu
Kuna asali.
kuna asali, kuna minti, kuna aloe vera, alafu kuna karafuu, alafu kuna propolis.
Aha. Uh-huh. Mhm. Karafuu. Yeah. Mm.
Umeona? Hivi ni viambata vya kiasili vyenye nguvu. Kwa mfano nizungumzie tu propolis. Nizungumzie tu propolis. Wiki kipindi vinavyokuja tutaongea zaidi, lakini nizungumzie tu propolis peke yake.
Hapo muongee Kiingereza.
Propolis ni gundi ya asali, gundi ya nyuki ambayo kwa jina la kitaalamu inaitwa propolis.
Gundi ya nyuki. Yes.
Hadi jina lake ukisikia kama polisi.
Mlinzi.
Propolis.
Mlinzi.
Mlinzi.
Analinda.
Propolis ni gundi fulani ambayo nyuki wanaitengeneza kwenye mzinga.
Mm.
Mzinga wao ule wakishautengeneza namna hii. Sasa unajua kuna kona, kuna maungio mbalimbali ya ile mizinga. Kwa hiyo kuna kuwa na uwazi.
Mm.
Wakiacha hivi hivi pakiwa wazi namna hii, anaweza kaja sisimizi akaingia, anaweza akaja mdudu gani akaingia, akaenda huko ndani, akaenda kuharibu asali.
Mm.
Hamna kitu kilicho pure kama asali. Ndio maana hata Mungu kwenye manani yake, kwenye ahadi zake anakuambia, anakupa nchi yenye maziwa na asali.
Mm.
Maziwa na asali, kwa sababu maziwa ni ya mama.
Mm.
Yakitoka maziwa ya mama yakitoka yako pure.
Na hasa mtoto anapozaliwa tu akianza kutumia maziwa mama, ile ni kinga, watu wengi hawajui. Kwa hiyo mtoto kuugua ugua, sijui malazi ya hapa na pale, yeah.
Yeah. Yeah, sasa nazungumzia ule unnatural, alafu na ule ile kwamba maziwa ya mama hayawezi kuwa na kitu chochote contaminated.
Ni dawa, ni dawa.
Yaani hai contaminated kwa kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimelindwa huko ndani kwenye kifua.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Mpaka mtoto ananyonya. Sasa na Mungu sasa anatumia mfano, anasema maziwa na asali.
Mm.
Sasa asali na yenyewe inalindwa kwenye mzinga wa nyuki kwa kutumia propolis.
Mm. Yeah.
Propolis, nyuki anapotengeneza ule mzinga tayari umeshatengenezwa, au wewe umemtengenezea mzinga nyuki umeweka pale. Yeye akija pale usifikiri anaanza tu kufanya.
Anaweka ulinzi.
Nyuki anapita kwanza, anaangalia mazingira, hii ngome imekaje, anacheki, anaona hapa anatakiwa ulinzi. Ulinzi wake nini? Anaita propolis. Anaita sasa ile gundi ambayo anaiweka.
Mm.
Picha zinaonekana hapo, ukiangalia picha za mizinga ya nyuki na propolis inavyowekwa zinaonyesha hapo. Yani anaanza kuweka gundi kwenye zile kona ambazo ziko na uwazi, anaweka. Sasa ile gundi sio tu gundi.
Vile vile ni dawa kama ina silaha ndani yake.
Mm.
Mdudu yoyote akija akigusa anakwenda na maji.
Mm.
Mdudu yoyote akiweka dawa anakwenda na maji. Sasa ule ulinzi.
Yaani hapati ile nafasi ya kufika kwa sababu kwanza inamnasia hapa chini.
Kwanza na masia hapo, lakini vile vile akiigusa inamuondoa.
Aha. Inamuondoa ya.
Umeelewa? Ili asifike ndani kwenye asali. Kwenye asali asiingie humo ndani. Kwa sababu ile asali tunatakiwa tule waheshimiwa ikiwa iko pure. Sasa sisi Grace Product kwa kugundua hicho tukaichukua ile propolis tukaitia kwenye dawa ya meno ya watoto. Ili iweje? Ili mtoto alindwe meno yake kuanzia akiwa mdogo mpaka akiwa babu.
Imlinde mtoto meno yake dogo mpaka anapokuwa mzee ya.
Mpaka yuko babu meno yake yako sawa, hayaliwi na mdudu yoyote, hayatoboki, hayaumi, hayafanyi nini.
Mm. Mm.
Kuanzia mtoto mpaka anakuwa babu.
Mm.
Kwa hiyo sio kitu cha kupanga kukosa.
Mm.
Sio kitu cha kupanga kukosa. Usipange kukosa Grace Zoa Zoa ya meno. Imeshaingia madukani, iko madukani. Pita madukani, ulizia Zoa Zoa ya meno. Ambia nataka Zoa Zoa ya meno. Zoa Zoa ndio mpango mzima. Zoa Zoa ndio is the way to go. Hivyo, yani sijui mimi nashindwa kuongea sana, daktari.
Ya, umemwelimisha mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Nafikiri umeelewa vizuri ujaji wa hii dawa ya meno. Kuna hii zoazoa ya meno ya watoto, lakini pia kuna hii dawa ya zoazoa ya meno ya wakubwa.
Yeah. Yeah.
Unaweza labda ukajiuliza kwa nini wameweka ya watoto, kwa nini wameweka dawa zoazoa ya meno ya wakubwa.
Dawa kubwa.
Hivi vyote utakuja kuvijua, tutawaleta hapa wataalamu kabisa wa meno, atakuambia kwa nini hii dawa ya meno ya wakubwa ina fluoride na kwa nini hii dawa ya meno ya zoazoa haina fluoride. Atakwambia faida za fluoride na faida na hasara zake, kwamba ukitumia sana fluoride nini kinaweza kukupata, na ukitumia fluoride inaweza kukusaidia kwenye kitu gani.
Na hasara zake. Utapata Yeah.
Kwa hiyo nipende tukwambie usiache kutazama vipindi vya Grace na Asili Yangu ambavyo vinaletwa hapa pamoja na Top TV, yani kwa mshindilio, yani utajifunza mengi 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 kuhusiana na hizi dawa.
Na Top TV, yes. Yeah.
Lakini pia hizi dawa kama umeona kuna viambato asilia vya aina tofauti tofauti. Kuna minti, kuna karafuu, kuna asali, kuna aloe vera, ambapo kila kiambato ambacho kimewekwa humu utaambiwa kinaweza kufanya nini katika meno yako na kwa nini tumeamua kuvichanganya kwa pamoja, kwa sababu unaweza kukuta dawa nyingine ya meno imeandikwa hii ya aloe vera, sawa, hii sijui ya asali, hii sijui ya karafuu, hii sijui ya nini ya propolis, si ndio?
Karafuu. Yani usiguse. Yani usiguse. Ni shida.
Lakini sisi tumeamua kuziweka hizi dawa hivi viambato kwa pamoja ili viweze kufanya nzima kwa pamoja.
Pamoja ili mtu apate package nzima. Mimi unajua Eliza, ngoja nikwambie. Nilikuwa nasema kwamba yani ningepata neema. Ningepata neema ya kurewind na ni miaka.
Mimi nirudi tu 18.
Yani ni wewe 18 mimi uko bana juu sana.
Lakini 18.
Miaka 5.
Mitano mbali mimi kwangu.
Ningefika tu miaka 5.
Mimi 18
Kap. Yani nakwambia ningelinda hayo meno. Kwanza nisingekubali kutumia dawa za ovyo.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Mimi meno yangu nilikuja kugundua baadaye, meno yangu yalipasuka pasuka kwa sababu ya dawa nilizokuwa natumia. Na juzi baada ya kusoma kuhusu fluoride, ndio niligundua kwa nini meno yangu yalipasuka.
Kwenye vipindi vinavyokuja daktari atakuja kuelezea vizuri hapa.
Na kila mtu akimsikiliza daktari atajua kwa nini meno yake yanatoboka, kwa nini meno yake yanapasuka, kwa nini fizi zinauma, kwa nini ananuka mdomo.
Yeah. Kwa hiyo
Vyote hivyo daktari atavielezea.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ningerudi miaka hiyo, ningehakikisha kwanza natumia dawa ya meno ya asili, especially ya Zoa Zoa.
Mm. Mm.
Nikitumia sasa hivi Mungu akafanya muujiza.
Ila ndio siku azirudi nyuma, pole.
Naongelea muujiza, huwezi jua Mungu anaweza akasikia muujiza.
Hamna muujiza wa hivyo bwana, hamna bwana.
Imagine muujiza wangu umejibiwa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Imagine kama muujiza wangu kamejibiwa.
Mimi nitaona
Ghafla unaamka asubuhi unakuta kavulana kama miaka 5 kamelala pembeni yako.
mimi nitaona hiyo inaota. Hiyo labda utakuwa unaota. Hiyo haipo. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Nimetaka kusahau nami.
Yeah,
Ukienda Instagram unaandika tu Grace Vipodozi, na pia utafuatilia pale kila tunachokiongea kuhusiana na vipodozi, kuhusiana na dawa za meno.
Yeah.
Lakini pia unaweza kutufuatilia YouTube, vipindi vyote ambavyo vitakuwa tunavirusha pia YouTube. Ukiandika tu Grace na Asili Yangu utaweza kujifunza mengi mengi kupitia mitandao ya kijamii.
Kumbuka tunaongelea Zoa Zoa, the great Zoa Zoa. Zoa Zoa ndio habari ya mjini. Zoa Zoa iko sabuni bora kabisa inaitwa manjano. Hiyo ni sabuni ambayo ukiogea sio mchezo.
Yeah.
Ngozi hii unavyoiona ndio mpango mzima wa hiyo Zoa Zoa. Alafu nikimaliza kuoga na ile Zoa Zoa, nachukua ile mambo ya lotion ya organic. Sio lotion unachukua tu lotion sijui imewekwa manadude gani.
Aha.
Lotion imetengenezwa na mafuta ya kiasili, imetengenezwa na mananasi, imetengenezwa na nini matikiti, imetengenezwa na machungwa. Hebu imagine unajipaka huko machungwa. Alafu zaidi hapo imewekwa asali. Wewe unavyojipaka ile, kwanza ukilamba namna unasikia utamu ule, ilivyokuwa tamu wewe mwenyewe. Kwa hiyo moja kwa moja na wewe unakuwa mchala, unakuwa mtamu hivyo.
Unajua ikoje? Yaani kitu chochote ambacho unaweza kukila mdomoni, ukikipaka kwenye ngozi, hakiwezi kuwa na madhara.
Yeah, yani uasili wake hiyo lotion ni kwamba unaweza ukaila. In fact tulikuwa tuna test hicho kitu.
Ila tuseme ukale.
Bila sijasema ujikwale, lakini ukiila haiwezi kukuletea shida yoyote.
Inaweza kutokea kwa bahati mbaya.
Kwa nini? Kwa sababu ni natural, ni ya kiasili.
Yeah. Aha. Yeah.
Kwa hiyo mpango mzima huo wa Zoa Zoa ambao unakuletea hiyo sabuni ukiiogea ni ya ukweli.
Yeah.
Baada ya hapo unajipaka hiyo lotion ya Grace Organic Lotion, garlic and honey au Zoa Zoa yoyote ninayoipata mbele yangu mimi napaka kwa sababu zote naona zinanifanya vizuri.
Mm.
Alafu nikimaliza hapo, wakati naoga kwanza nimesahau mambo ya shampoo.
Mm.
Kwenye nywele yangu hii unaona imetulia namna hii, ni mambo ya Grace Herbal shampoo and conditioner ndani yake.
Herbal shampoo ambayo ina conditioner ndani yake, ya.
Yaani maana yake utakavyoioshea ile namna chacha, basi na nywele nayo inachambuka namna hivyo. Kwa hiyo nikishapata hiyo nani shampoo, nikishaoga na Zoa Zoa yangu, nikimaliza hapo najipaka lotion yangu ya garlic and honey au Zoa Zoa.
Inanyambuka.
Nikimaliza hapo, bila kusahau tutaleta ule mpango mzima. Zamani nilikuwa nikimaliza tu kuoga kwanza naishia kwanza kwenye mswaki sinki, chwa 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 napiga mswaki. Sasa hivi daktari amenibadilisha. Akija daktari atakuja kuelezea zaidi. Naenda kunywa chai kabla sijafanya cha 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 cha.
Mm. Yeah.
Nikimaliza kunywa chai ndo narudi nachukua Zoa Zoa yangu ya meno. Maana mwanzo mwisho mimi nikiingia bafuni ni Zoa Zoa, sabuni Zoa Zoa, lotion Zoa Zoa, dawa ya meno Zoa Zoa.
Mm. Mm.
Yaani the whole package ni Zoa Zoa.
Yeah.
Mpango mzima tunaenda kiasili zaidi. Hii ni Grace na asili yangu.
Ya, lakini pia usiache kufuatia vipindi kwa sababu tutakufundisha jinsi ya utumiaji wa dawa. Unajua watu hawajui jinsi ya kutumia dawa.
Ya, dawa ya meno.
Yaani mtu anafikiri tu kwamba dawa ukipiga tu kisha maliza unasukutua mdomo, huyo unasepa.
Huyo unaondoka sana.
Na jioni mtu anaamini tu kwamba akishakula chakula anapiga mswaki, huyo no, lakini upo utumiaji mzuri, ipo namna ambayo unatakiwa kukilinda kinywa chako kwa kutumia hizi dawa za meno.
Kinywa.
Sio kila mswaki ni mswaki, no. Tunaambiwa kwamba ni vizuri unapopiga mswaki, sio mpaka damu zitoke. Sisi wakina fulani hapa wakati hatujui mzee wa neema, uongo.
Ya, nakumbuka.
Yaani mpaka ile unasugua. Mimi mswaki wangu kila wiki nilikuwa nabadilisha mswaki.
Unakumbuka sasa hivi umebadilika tangu upate elimu ndio unasafisha.
Yaani yeah, of course nilikuwa natumia nguvu nikiamini kwamba ndio nasafisha meno, kumbe ndio nilikuwa namaliza meno yangu.
Kumbe unayamaliza meno. Na ulipokuwa unazungumza hivyo, yani wakati unaongea tu nikapata kapozi.
Mm. Aha.
Nikaona ngoja ni test kamdomo. Hivi vipi kuanzia ile saa 12 nilivyopiga mpaka saa hizi vipi?
Aha.
Yani utafikiri nimepiga dakika 5.
Ndio unakuwa yaani
Yani sasa hivi yani hata mkinongonezana na mwenzio mnanongonezana vizuri.
mimi sasa hivi naongea tu na wewe, lakini zamani na yani ile nakuwekea pause kidogo, ni kwamba usinisikie harufu fulani.
Si umeona yani brothers and sisters, yani Zoa Zoa ya meno ndio habari ya mjini. Hii hapa.
Yeah.
Hii ya watoto. Unaiona hadi ina rangi ya pinki.
Mhm.
Ina rangi ya pinki, ina rangi ya pinki ni watoto maana yake imewakilisha.
Mhm. Mm.
Afu hii ina rangi ya aloe vera. Aloe vera kabisa. Hiyo mnayoiona aloe vera hiyo mnayoiona ndio imetengeneza hii.
Mhm. Yeah.
Aloe vera imetengeneza hii, asali imetengeneza hiyo. Kwa hiyo usipange kukosa vitu vizuri kama hivyo.
Ya, asante sana kwa kutupa muda wako kuweza kusikiliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Ninaamini kwamba kuna mengi umejifunza na mengi utaenda kuchukulia hatua, na ninaamini kwamba hutakuwa unakosa kuangalia kipindi hiki. Lakini pia nipende kukujuza vipindi vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, kwenye famasi zote, maduka mangi mangi, maduka ya vyakula.
Yeah. Yeah.
Asante sana, nafikiri umetuelewa. Basi tukutane tena siku nyingine, saa na wakati.
Kama ulangu jina, naitwa Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products.
Naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.